Erick Kabendera ni mwandishi wa habari za kiuchunguzi wa kujitegemea anayeandikia vyombo vya habari vya ndani ya nchi yake Tanzania pamoja na vya kimataifa. Mnamo Julai 29 mwaka huu majira ya jioni, alikamatwa akiwa nyumbani kwake Mbweni, Dar es Salaam, Tanzania, na watu wajitambulisha kuwa ni polisi, ingawa katika hatua za awali polisi ya nchi hiyo iliwahi kukana kuhusika kwake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu na mke wa Erick, watu hao sita ambao hawakuwa wamevalia sare za kipolisi walizingira nyumba mwanahabari huyo kwa masaa matatu mazima na baadaye kumchukua kumpeleka kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ilichukua zaidi ya masaa 12 kwa jeshi la polisi kuthibitisha kumshikilia.
Matakwa ya sheria ni kumjulisha huyu anayekamatwa, anajulishwa anayekamatwa kwa kosa lililotenda. Swala la ndugu linafuatia tu pale ambapo amefikishwa kituo cha polisi, mashtaka ameshafunguliwa, watu wana access ya kujua hapo, wanafuatilia kwa ajili ya kuwajulisha wanandugu, lakini si matakwa ya kisheria.
Taarifa kutoka kwa familia yake zinasema kwamba kabla ya kukamatwa kwake, mitandao ya mawasiliano ya simu za Erick ilikumbwa na hitilafu, jambo linaloashiria kuwa wakati anakamatwa hakuwa na mawasiliano na watu ambao wangeliweza kumsaidia kisheria kama vile mwanasheria wake. Hili pamoja na visa vingine vya kabla ya hapo vinavyohusisha mitandao ya simu vimezua wasiwasi kuhusu suala imani ya wateja na uaminifu wa makampuni ya simu kwao. DW ilizungumza na wataalamu wa mawasiliano ya mitandao kuona je, kuna uwezekano wa mawasiliano ya simu kuingiliwa.
Kitu lazima kuwe kuna maombi rasmi ya mashirika haya ya uchunguzi wa kiserikali, wa kijinai. Kwa hiyo na hata kama ingelitokea kama hivyo, ni siri za zinahitajika tu kama ni mahakamani, zinahitajika tu ni hapa, lakini haziwezi kuwekwa hadharani kama za namna kama hiyo. Kwa hiyo watu hawana sababu yote ya kuwa na wasiwasi na kwamba labda makampuni ya simu, hapana. Hii ni moja kwa moja, watu inabidi wawe makini tu na matumizi yao ya internet na vitu gani wanaweka kwenye simu zao.
Kwa sasa familia ya mwanahabari huyu inaonekana kukosa mwelekeo. Hawajui nini cha kufanya, hasa kuwa Erick ndiye aliyekuwa msaada mkubwa kwa mama yake mgonjwa na mke wake ambaye ana watoto wawili ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali ikiwemo kumwona baba yao. Priska Kabendera ni dada wa Erick na hapa anaeleza kwa namna gani familia yake inaguswa na kukosekana kaka yake huyo ambaye kwa sasa ulinzi wa familia ya Erick upo chini yake.
Kwa mama yeye ni kama imeongeza kwenye yale magonjwa alionayo, sasa amekuwa ni mgonjwa mara mbili. Mtu ambaye tulikuwa sasa hivi tunapumua tunasema amepata nafuu, lakini sasa hali imekuwa mbaya kwa kweli.
Kwa sasa Erick yuko rumande akingojea hatima ya kesi dhidi yake. Alifikishwa kortini akishtakiwa kwa makosa matatu ambayo kwa mujibu wa sheria za Tanzania bara hayana dhamana. Miongoni mwao ni uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na ukwepaji wa kodi. Kwa mujibu wa wanasheria wake, makosa hayo yote yalipatikana mara tu baada ya mamlaka za uhamiaji kumalizana naye kuhusu suala lake la uraia ambalo awali ilitajwa kwamba ndilo alilokamatwa kwalo.
Kwa namna ambavyo wameshtakiwa na namna ambavyo mashtaka haya yameenda, sisi tunaamini sio makosa ambayo ni makosa ambayo yametokana na hizi kutakatisha pesa au vingine. Ni makosa kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi zake. Ni kazi za kiuandishi wa habari ndio ambazo zimemfikisha hili kiwango.
Wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na wadau wa sekta ya habari nchini Tanzania wanasema haki ya mwanahabari huyo ilianza kuvunjwa tangu wakati wa kukamatwa kwake na kwamba sasa inatakiwa kutizamwa kwa umakini wakati suala lake likiwa kortini.
Jambo hili hufanyika bila taarifa kwa ndugu na hatimaye kuvunja haki za mtuhumiwa na kuzua taharuki kwa umma kuhusu usalama wa mtuhumiwa.
Tunawaomba maofisa wa uhamiaji wamrudishie Bwana Erick, mke na watoto hati zao za kusafiria ikiwa hawakuthibitisha kuwa Bwana Erick si raia wa Tanzania.
Na wakati wanahabari wenzake wakisema hivyo, familia yake inaendelea kumlilia Erick, hasa dada yake Priska Kabendera.
Hasa rais wetu ambaye amekuwa akipenda haki na amekuwa mtetezi wa wanyonge, tunaomba alitizame hili na ili Erick aweze kurudi kwenye familia yake na kuendelea na majukumu yake.